Habari za wakati mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka pa ITV. Jina langu ni Agnes Almasi. Karibu. Serikali kupitia mamlaka ya wanyamapori Tanzania TAWA imesema inajipanga kutoa tamko rasmi na elimu kuhusu ongezeko la migogoro kati ya wanyamapori na wananchi ambalo limekuwa kikwazo kwa shughuli za kijamii na uhifadhi wa wanyamapori.
Nafikiri mnaelewa kwamba mahindi sio chakula cha kuzaliwa cha tembo. Sasa kama ana uwezo wa kwenda kubomoa nyumba kutafuta mahindi, maana yake ni kule kuonja yale mahindi katika mashamba ambayo yako pembezoni na hifadhi, ameyageuza imekuwa sehemu ya chakula chake. Tatizo la wanyama waharibifu sio la Tanzania. Kule Botswana tatizo hili ni kubwa sana. Kenya wenzetu wana tatizo hili kwa muda mrefu, na Tanzania kwa upande fulani tulikuwa na maeneo yetu ambayo ni makubwa yaliyohifadhiwa na wanyama waliweza kutembea kule ndani bila kuleta madhara, lakini baada ya kuongeza kilimo moja kwa moja mpaka pua na mdomo na maeneo haya hifadhi, kwa kweli tatizo hili limelipuka ghafla.
Shida kubwa sana kwa sasa ni mgongano baina ya binadamu na tembo, ambayo pia serikali imeanza kuangazia na tutakuwa na vikao kuangalia namna tunaweza punguza hii. Wakati tembo wameanza kuongezeka kidogo, wameanza kwenda eneo ya watu na watu pia wameongezeka na wanaingia sehemu ya tembo. So hiyo imechangia kama tatizo kubwa sana.
Kama mnavyofahamu, hapo nyuma tulikuwa na tatizo la ujangili ambao wanyama wengi sana hususan tembo walipungua, lakini baada ya kudhibiti ujangili, tembo wamepata utulivu porini, sababu wanapozunguka porini au nje ya pori sasa hivi hawapigwi, kwa hiyo wanajisikia wako huru.
Wakazi wa Manzese Darajani wamesema ipo haja ya kuboreshwa kwa miundombinu ya daraja la Manzese ikiwemo kuwekwa kwa taa ili kupunguza matukio ya kiuhalifu nyakati za usiku pamoja na kuongeza vivutio katika jiji.
So lazima kuboreshwa, natakiwa kuboreshwa, kuwe na taa, kuwekwe taa ili hata watu wanaopita hapo kuwe na usalama zaidi, kwa sababu kama hivyo giza likiwepo hapo, huenda kwa usiku mwingine unakuta usiku mkubwa watu wanapigwa kabali humo wanaibiwa. Kwa hiyo likiboreshwa likawa na mazingira safi, watu hata wakipita hapo wanapita kwa usalama zaidi.
Nikija kupata statement kwamba mtu amekabwa darajani afu mimi niko hapa, lakini siwezi kubisha kwa sababu mwizi anawahi sauti, umeona, na mimi huku niko chini, au sio? Kwa hiyo sasa hiyo kusema kwamba kuweka taa nadhani wazo zuri zaidi, kwa sababu vile vile wewe utakapokuwepo huku chini utapoona kule watu wanapovutana vutana, wewe utabidi ukatie msaada pale, kwa sababu zamani hapa palikuwa hamna taa, lakini watu ikifika saa 2 hapa wanakabwa.
Baada ya timu ya vijana chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes kufuzu kucheza fainali katika mashindano ya vijana ya Afrika Mashariki na Kati, wadau wa soka wamehimiza mfumo mzuri katika usimamizi wa timu za vijana ili kupunguza tatizo la vipaji vingi kupotea mapema katika soka.
Tunatarajia kuona matokeo wakichukua kombe. Sisi kama vijana wenzetu tunatakiwa tutoe support.
Okay, tunafeli wapi taifa katika kuandaa vijana, tunafeli wapi na nini kifanyike kinaweza kikasaidia?
Mimi nachoona kifanyike, serikali kusimamia, TFF kusimamia pale, kusimamia michezo, yani nguvu zote wawekeze kwenye michezo.
Kufeli kwa kweli naweza nikasema tunawafelisha sisi wa Tanzania. Maana kama makocha wanapokuwa nao vijana wanawajua kabisa kwamba kama wachezaji huyu ni mzuri, ina maana tungekuwa tunawajengea wenyewe kisaikolojia wachezaji wakuwe waendelee kuwa wenyewe, yaani tusije tukawa tunawaburuza. Kwa mfano saizi wapo Kenya wanacheza mpira mzuri, mimi nimewafuatilia vizuri sana, wamecheza mzia hadi saizi tunategemea Jumapili tushangilie ushindi. Lazima ushindi, vijana wetu tuna uhakika 100% kwamba tunachukua kombe pale. Kwa hiyo ushauri wangu tu mimi, tungewaacha vijana wakae wanaendelea wenyewe kucheza, na mwisho wa siku tuwaache hivyo hivyo, iwe ije iwe yenyewe Taifa Star.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa. Habari za kimataifa kutoka Al Jazeera zinafuata.